Mjini. Jimbo la Mlalo aliyeweka pingamizi alikuwa ni Bwana Rashid Abdalla Shangazi wa CCM dhidi ya Gogola Seuchonge Gogola wa CUF. Tume imekubaliana na rufani ya Bwana Gogola ya kupinga maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi kwa mgombea wa CUF amerejeshwa tena kwenye kugombea ubunge katika jimbo la Mlalo. Mafia imekubali rufani ya Bwana Kimbao Omar Ayubu ambaye alikuwa amepinga uamuzi wa kuwekea pingamizi kwamba yeye sio Mtanzania, kwa tume imemrejesha. Na mjini Handeni Daudi Kigoda Abdalla Omar wa CCM alikuwa amemwekea pingamizi Daudi Kilo Lusewa na ambaye hakuridhishwa na maamuzi ya msimamizi wa jimbo akata rufaa tume. Kwa tume imekubali na rufaa ya Daudi Kilo Lusewa wa Chadema na hivyo imemrudisha kwenda kugombea jimbo la Mlalo. Na Edward Francis Mwalongo wa CCM alikuwa amekatiwa rufani na Bwana Emmanuel Godfrey Masonga kutokana na sababu kwamba hana sifa za kugombea ubunge na ametiwa hatiani kwa kosa mbalimbali. Tume imekataa rufani ya Bwana Emmanuel Godfrey Masonga wa Chadema. Katika jimbo la Njombe Kusini ikiwa William Edward Nyegeta wa DP alikuwa amemwekea pingamizi Bwana Emmanuel Godfrey Masonga wa Chadema kwa sifa kama sio raia wa Tanzania na sifa ya kuwa mgombea ubunge. Tume imekataa rufani ya Bwana Masoga na imekubaliana na maamuzi yaliyokuwa yamefikiwa na msimamizi wa uchaguzi kwa kutokana na sababu zilizowekwa na William Nyegeta. Na jimbo la Njombe Kusini aliyeweka pingamizi la awali alikuwa ni Emilian Msigwa wa ACT Maendeleo dhidi ya Emmanuel Godfrey Masonga wa Chadema kwa sababu zile zile. Kwa tume imekataa rufani iliyokatwa na Bwana Emmanuel Godfrey Masonga dhidi ya Emmanuel John Masigwa. Na jimbo la Kinondoni pia Azam Idi Mohamed wa CCM alikuwa amewekea pingamizi Bwana Kaluta Amri Abedi, na Bwana Kaluta Amri Abedi alikata rufaa. Tume imekataa rufaa kwa kuwa mgombea mrufani mgombea wa Chauma amethibitisha kuwa alisaini kwa kujisaini, alithibitisha na kujisaini uteuzi yeye mwenyewe kinyume cha sheria. Kwa hiyo rufani yake Bwana Kaluta Amri Abedi imekataliwa dhidi ya aliyokuwa amewekewa pingamizi na Bwana Azam Mzungu. Jimbo la Chalinze Show Gospa Aikaeli wa ACT Maendeleo aliwekewa pingamizi na Bwana Kikwete Ridhiwani Jakaya wa CCM kwa kwamba hana sifa ya kuwa mgombea na hakurudisha fomu katika uteuzi wa muda. Bwana Show Gospa Aikaeli wa ACT Maendeleo alikuwa amekata rufaa. Tume imekubaliana na rufaa ya Bwana Show Gaspar Aikaeli na hivyo imemrejesha kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Chalinze kwa tiketi ya ACT Maendeleo. Pia jimbo la Chalinze hilo Kikwete Ridhiwani Jakaya alikuwa amewekea pingamizi Bwana Torongei Mangunda Matoyo kwa sababu kwamba hakurudisha fomu kwa muda ule ule, lakini tume imekubaliana na rufani iliyokatwa na Bwana Torongei Mangunda Mathoyo. Kwa hiyo tume imemrejesha Bwana Torongi Mangunda Mathoyo kuwa mgombea ubunge jimbo la Chalinze. Kasulu mjini alikuwa amewekewa pingamizi ni Bwana Nsazugwanko aliwekewa pingamizi dhidi ya Bwana Machali Moses Joseph wa ACT Maendeleo, na kwamba Bwana Nsazugwanko hajatimiza umri wa kisheria miaka 21 kugombea ubunge. Tume imeona hiyo si sababu, kwa hiyo tume imemrejesha Bwana Nsazugwanko Daniel Doko. Imekubaliana, imekataa rufaa ya huyu bwana ya Moses, ya Michael Machali Moses Joseph, na Bwana Nsazugwanko ataendelea kugombea ubunge katika jimbo la Kasulu mjini.